Sifu Mungu, haleluya.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo.
I know one thing.
Ninajua kitu kimoja, leo ni siku nzuri, ni siku kuu.
Today is a beautiful day. It's a great day. You know, always when God is giving us the gift of a new day,
Unajua wakati wote Mungu anapotupa zawadi ya siku mpya,
we give him praise and glory
tunampa sifa na utukufu
for his love, mercy, and kindness.
kwa ajili ya wema wake, upendo wake.
As you know, there is no way we can explain about the beauty of the love of Jesus Christ upon our life.
Kama unavyojua, hakuna namna tunaweza kuelezea uzuri wa upendo wa Yesu Kristo maishani mwetu.
No way.
Hakuna namna.
Because Jesus in our life, he is very beautiful.
Kwa sababu Yesu katika maisha yetu ni mzuri sana.
No matter circumstance, no matter challenge, no matter how many things is bothering you,
Haijalishi hali yoyote, haijalishi changamoto, haijalishi ni vitu vingapi vinakusumbua,
but we cannot talk about all those things.
lakini hatuwezi kuyazungumzia mambo yote hayo,
Because challenge in human being is normal thing.
kwa sababu changamoto katika maisha ya mwanadamu ni jambo la kawaida.
It's normal thing.
Ni jambo la kawaida.
Daily challenge, daily victory.
Changamoto za kila siku ndio ushindi wa kila siku.
Daily challenge, daily victory.
Changamoto za kila siku ni ushindi wa kila siku.
But as long we have Jesus, we are a conqueror.
Lakini kwa kuwa tunaye Yesu, sisi ni washindi.
And we are more than a conqueror.
Na ni zaidi ya washindi.
We are above our circumstances and our challenge.
Tuko juu ya hali zetu na changamoto zetu.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
When God, He was creating us,
Mungu alipokuwa akituumba,
when He gave us voice, it's for one purpose:
alipotupa sauti, ni kwa ajili ya kusudi moja,
to worship Him better we can.
ili tumwabudu vizuri kadiri tuwezavyo.
Yes, He deserves all the praise.
Ndiyo. Anastahili sifa zote.
He deserves all the glory.
Anastahili utukufu wote.
Yes, people all over the world,
Na watu ulimwenguni kote,
think from different continents,
kwenye mabara mbalimbali
different country.
na kwenye mataifa mbalimbali.
I know you are watching me.
Najua kwamba mnanitazama.
Yes.
Ndiyo.
I used to say,
Nimekuwa nikisema
the Spirit of God plus the Word of God
Roho wa Mungu ukijumlisha na neno la Mungu
is equal to solution,
ni sawasawa na suluhisho, nuru, upenyo, mema yote.
light, breakthrough, all good. Because inside our heart,
Kwa sababu ndani ya mioyo yetu
the Word of God
neno la Mungu
is our beautiful food ever.
Ndio chakula chetu bora kuliko.
Do you want to see the true light?
Je, unahitaji kuiona nuru ya kweli?
Not only by reading, by having encounter with Holy Spirit.
Si kwa kusoma tu, bali ni kwa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu.
Yes, yes. I have the message here that God gave me when I was praying.
Ninao ujumbe hapa ambao Mungu amenipa nilipokuwa nikiomba.
And I cannot doubt the voice of God.
Na siwezi kuwa na mashaka na sauti ya Mungu.
Because always God is faithful.
Kwa sababu wakati wote Mungu ni mwaminifu.
When there's a time to pray, there's a time to hear what he has to say.
Kuna wakati wa kuomba na kuna wakati wa kusikia anachosema.
So praying without hearing
Kwa hiyo kuomba pasipo kusikiliza hakuna maana yoyote.
is useless. Most of people, we are praying,
Watu wengi tunaomba
or they are praying.
au wanaomba,
After finishing the prayer,
na baada ya kumaliza tu maombi
they become busy.
wanakuwa na shughuli nyingi.
You know, God, He cannot just talk to you when you have a lot of things in your mind.
Mungu hawezi kuzungumza na wewe unapokuwa na mambo mengi katika ufahamu wako.
When you are in deep prayer,
Unapokuwa umezama kwenye maombi,
you need to have a deep time of calmness for hearing Him.
unahitaji kupata pia muda wa utulivu zaidi wa kumsikiliza yeye.
Yes. Because when you hear the voice of God,
Kwa sababu utakapoisikia sauti ya Mungu,
you will know you will get the solution of your life.
utapata suluhisho la maisha yako.
You will know what you're supposed to do
Utajua unachopaswa kukifanya kama Mkristo.
as a Christian. Most of people we are spending in what people they are saying.
Watu wengi tunatumia muda katika yale ambao watu wanasema.
And we are going to fast because of what people they are saying.
Na tunafunga kutokana na kile ambacho watu wanasema.
No.
Hapana.
There is no way we can live a calmness or good life
Hakuna namna tunaweza kuishi maisha ya utulivu au maisha mazuri
if we hear more what people they are saying,
kama tunasikiliza zaidi wanachosema watu,
not what God is telling us to do.
na sio kile ambacho Mungu anatuambia tukifanye.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
The voice of God
Sauti ya Mungu
is everything in our life.
Ndio kila kitu katika maisha yetu.
The voice of God is everything.
Sauti ya Mungu ni kila kitu.
No voice of God,
Pasipokuwa na sauti ya Mungu,
no solution of anything
hakuna suluhisho katika kitu chochote kwenye maisha yako, kwenye kila jambo.
in your life, in everything. Remember, even in our normal family,
Kumbuka, hata katika familia zetu za kawaida tu,
children, they are obeying the voice of their parents.
watoto hutii sauti ya wazazi wao.
Yes.
Ndiyo.
So even us as a children of God,
Kwa hiyo hata sisi kama watoto wa Mungu
we cannot live like we don't have father.
hatuwezi kuishi kama vile hatuna baba.
We must live because we have father.
Lazima tuishi kwa kuwa tunaye baba.
Yes. And it's very good to discover the voice of our Father.
Na ni vizuri sana kuigundua sauti ya baba yetu.
If you know the voice of your Father,
Ukiijua sauti ya baba yako,
your life is beautiful.
maisha yako ni mazuri.
Okay, I'm just guiding you.
Sawa, nilikuwa nakupa tu mwongozo.
This is a message that I received about the year.
Na huu ndio ujumbe ambao nimeupokea.
The next year, he said, is a year of solution.
Mwaka ujao, amesema, ni mwaka wa suluhisho.
It's a year of solution.
Ni mwaka wa suluhisho.
The next year, the upcoming year, 2023, 2023, God said, He told me when I was praying, it's the year of solution.
Mwaka ujao, mwaka ujao 2023, 2023, Mungu amesema, ameniambia nilipokuwa naomba, ni mwaka wa suluhisho.
The year of solution.
Mwaka wa suluhisho.
The year of solution.
Mwaka wa suluhisho.
Next year, are you a Christian?
Mwaka ujao. Je, wewe ni Mkristo?
In the different continents,
Kwenye mabara mbalimbali, kwenye mataifa mbalimbali, iwe ni usiyeamini au ni mwamini au ni mtu wa dini,
in the different nation, whether you're a non-believer or you're a believer or you're religious, God is saying next year it's the year of solution.
Mungu amesema mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
So know one thing.
Kwa hiyo fahamu kitu kimoja,
I know you have many questions,
najua una maswali mengi mno, changamoto nyingi mno.
many challenges. Yes, next year is the solution year.
Mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
It's the year of solution.
Ni mwaka wa suluhisho.
God is said next year, it's a year of solution.
Mungu amesema mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
When he spoke to me,
Alipozungumza nami akaanza kuniambia na kunionyesha baadhi ya vitu na kuniambia ni nini kitakachoenda kutokea mwaka ujao kwenye mabara mbalimbali, mataifa mbalimbali na kwa watoto wa Mungu.
he started telling me and showing me some things and telling me what is going to happen next year in the different continents, different nations, and to the children of God. God is a God who hears our prayer.
Mungu ni Mungu anayesikia maombi yetu.
God is a God who answered our prayer.
Mungu ni Mungu anayejibu maombi yetu, ndio.
Yes, but he's a commander.
Lakini hata hivyo ni komando.
When he's telling us something, he cannot lie.
Anapotuambia jambo hawezi kudanganya.
Yes. He said next year is the year of solution.
Amesema mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
He said, many people are going to get a deep solution.
Akasema
Many people are going to get a deep solution to their challenge, circumstance, and many questions will be answered.
watu wengi wanakwenda kupata suluhisho la ndani kwa changamoto zao na hali zao, na maswali mengi yatapata majibu.
Do you get it?
Umeona eh?
Next year, the year of solution.
Mwaka ujao, mwaka wa suluhisho, mwaka ujao.
Next year, he said, many people are going to get a deep solution to their challenge and the circumstance, and the many questions will be answered.
Amesema watu wengi wanakwenda kupata suluhisho la ndani kwa changamoto zao na hali zao, na maswali mengi yatapata majibu.
Do you get it? When? Next year.
Lini? Mwaka ujao.
Next year.
Mwaka ujao.
Next year. The year of solution.
Mwaka ujao. Mwaka wa suluhisho.
The year of solution.
Mwaka wa suluhisho.
What was your question?
Maswali yako yalikuwa ni nini?
You are going to get answer.
Unaenda kupata majibu.
What was your circumstance?
Hali zako zilikuwa ni zipi?
You are going to get break solution.
Unaenda kupata suluhisho la mpenyo.
What was your challenge? You are going to get a solution.
Changamoto yako ilikuwa ni nini? Unaenda kupata suluhisho.
Because 2023 is going to be the year of solution.
Kwa sababu 2023 unaenda kuwa ni mwaka wa suluhisho.
2023 it's a year of solution.
2023 ni mwaka wa suluhisho.
Yes.
Ndiyo.
So I know your tears is going to be wiped.
Kwa hiyo najua machozi yako yatafutwa mwaka ujao.
Next year is the year of solution.
Ni mwaka wa suluhisho.
And I saw,
Na nikaona pia alinionyesha kitu fulani,
he showed me something. Because I saw many people who were fed on the plain gathering together.
kwa sababu niliona watu wengi wenye kiu sana ya maji wakiwa wamekusanyika pamoja,
Their mouths were so dry
Na midomo yao ilikuwa imepauka.
In the midst was a grass covered with dust that was as such as a flower.
Na katikati yao kulikuwa na glasi ambayo ilikuwa na vumbi ndani mfano wa unga.
We all know that glasses may contain water or juice.
Sisi sote tunajua kuwa ndani ya glasi hukaa maji au juisi.
But in this one I saw flourish dust.
Ila kwenye hii glasi niliona vumbi ya unga.
And the people around it were so thirsty for water. As I kept watching, suddenly I saw water flowing from above into the glass.
Na watu walikuwa na kiu kubwa ya maji. Kwa kadiri nilivyotazama, ghafla nikaona maji yakitiririka toka juu na kuanza kuingia kwenye ile glasi.
Removing the dust, the people started drinking from it. The water was so clean.
Na ikailiondoa lile vumbi na watu wakaanza kunywa maji yale, maji yakiwa masafi.
I repeat again.
Narudia tena.
I repeat again.
Narudia tena.
And as I kept watching, suddenly I saw water flowing from above into the glass.
Ghafla nikaona maji yakitiririka toka juu na kuanza kuingia kwenye ile glasi.
Removing dust, and the people started drinking from it.
Na kuliondoa lile vumbi na watu wakaanza kunywa maji yale.
The water was so clean.
Na maji yale yalikuwa masafi sana.
There was glasses
Kulikuwa na glasi
with a dust inside like a flower
ambayo ndani yake ilikuwa na vumbi kama unga.
And the people, they were thirsty.
Na watu walikuwa na kiu mno.
There was no water.
Hapakuwa na maji.
So I saw the water was dropping from above,
Kwa hiyo nikaona maji yakitiririka toka juu yakiingia ndani ya zile glasi.
entering into the grass, And I saw that dust coming out.
Na nikaona lile vumbi likitoka.
Yes, and the water was just entering there into the glass.
Na maji yalikuwa yakiingia ndani ya zile glasi.
At the end of the day, I saw the water and it was clean.
Na baada ya muda nikaona maji katika lile glasi yakawa masafi.
And the people, they started drinking.
Na watu wakaanza kunywa.
Then I heard there would be solution to human needs of all the clothes over the world.
Kisha nikasikia kutakuwa na suluhisho kwa mahitaji ya watu ulimwenguni kote.
After seeing that vision, after seeing that vision, and that vision closed up when I reached the people, they were drinking water from the glasses.
Baada ya kuona hayo maono, baada ya kuona hayo maono, yale maono yakaishia hapo, nikiona watu walipokuwa wanakunywa maji kwenye zile glasi.
And I heard the voice.
Na kisha nikaisikia sauti, nikaisikia sauti, mtumishi wangu, mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
I heard the voice. My servant, next year is a year of solution. What you saw, this is what is going to happen next year.
Ulichokiona ndicho kitakachoenda kutokea mwaka ujao.
Then I heard that there will be solution to a human needs all across the world.
Nikasikia kutakuwa na suluhisho kwa mahitaji ya watu ulimwenguni kote.
And I saw price of essential good being lowered.
Niliona bidhaa nyingi muhimu zikipungua bei.
Then I heard that there will be solution to a human need all across the world. Yes.
Nikasikia kutakuwa na suluhisho kwa mahitaji ya watu ulimwenguni kote.
And I saw prices of essential good being lowered enough to be afforded by the low income earners.
Na niliona bidhaa nyingi muhimu zikipungua bei ili kukidhi mahitaji ya hata walio na kipato kidogo.
Yes. Most of business needs, most of needs
Wafanyabiashara wengi, mahitaji mengi
all over the world is going to be in law.
ulimwenguni kote yataenda kupungua bei.
Yes. Most important needs
Mahitaji mengi ya muhimu
all over the world is going to be lowered.
ulimwenguni kote yataenda kupungua bei.
It's going to be afforded to everyone.
Yataweza watu wengi
They are going to afford.
watakidhi kununua.
Yes. So the price of many things is going to drop.
Kwa hiyo bei ya vitu vingi itapungua.
Even in my nation.
Hata kwenye taifa langu.
The price of many things is going to be dropped.
Bei za vitu vingi Itapungua.
Ataweza kukidhi kununua.
The price of the needs.
Gharama ya mahitaji hayo.
The price of the human need, the important things.
Gharama za mahitaji muhimu.
The price of the important things
Gharama za mahitaji muhimu
is going to be lowered.
Zitapungua.
Everyone is going to afford.
Kila mmoja atakidhi.
I'm seeing it.
Ninaona hilo.
And I saw it.
Na niliona hilo.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
I say next year is a year of solution.
Nimesema mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
No negotiation.
Hakuna mjadala.
I've never doubted God.
Sijawahi kuwa na mashaka na Mungu.
This is what he told me.
Hichi ndicho alichoniambia.
This is what he told me.
Hichi ndicho alichoniambia.
The year of solution.
Mwaka wa suluhisho.
Upcoming year.
Mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
It's a year of solution. What are you going through?
Unapitia nini?
Next year. Maybe solution.
Mwaka ujao.
This was more concerning human needs.
Maono haya yanahusiana zaidi na mahitaji ya kibinadamu.
Remember, he said many people are going to get a deep solution to their challenge and the circumstance, and the many questions will be answered.
Kumbuka nimesema kwamba watu wengi wanakwenda kupata suluhisho la ndani kwa changamoto zao na hali zao.
Yes.
Na maswali mengi yatapata majibu.
Do you get it? I said vision number one is this one.
Nimesema maono namba moja
It was concerning a human needs.
ilikuwa ni kuhusiana na mahitaji ya kibinadamu.
I mean, life, normal life as a human being.
Maisha ya kawaida kama wanadamu.
You know, all of us, we know what we are going through.
Unajua sote tunafahamu.
Even me, I'm in this vision number one.
Hata mimi nahusika kwenye maono haya namba moja.
Even me, I need a solution in my challenge.
Hata mimi nahitaji suluhisho kwenye changamoto zangu.
Even me, I need a solution in my circumstance.
Hata mimi nahitaji suluhisho kwenye hali zangu.
Yes.
Ndio.
So the next year to me is so punch.
Kwa hiyo mwaka ujao kwangu ni mwaka wenye nguvu mno.
It's a punch because when God is saying next year is a year of solution, so now you're feeling like, I was going through something. I know next year I'm going to be, the year of solution.
Ni mwaka wa suluhisho.
This year was a green year.
Mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa kijani.
Yeah. We have, and all everything that I spoke
Na kila nilichokisema kimetimia.
Came to pass.
Kimetimia.
Came to pass.
Kimetimia.
Many.
Vingi mno.
Those who follow prophets, all those prophets in YouTube, many.
Waliofuatilia nabii zote zile kwenye YouTube
Things that I delivered the message.
tangu nilipotoa ule ujumbe, hakuna uongo wowote pale.
There is no lying there. And you cannot compete yourself with Jehovah Word. It's something else.
Huwezi kujishindanisha na Mungu neno.
The voice of Jehovah Word is something else.
Sauti ya Mungu neno ni kitu kingine kabisa.
No compete there. We can compete in other things.
Tunaweza kushindana kwenye mambo mengine, labda kwenye kuhubiri,
Maybe in preaching, not in about what God has said.
sio kwa habari ya kile alichokisema Mungu.
That you cannot compete.
Kwenye hilo hatuwezi kushindana.
That you cannot compete. We must live there.
Lazima tuliache hilo.
Yeah, but you cannot compete because God cannot lie.
Hatuwezi kushindana kwenye hilo.
About the solution to human need all across the world,
Na kwa habari ya maono haya namba moja kuhusiana na suluhisho la mahitaji ya wanadamu kwa
that the price going to be lowered
ulimwenguni kote, kwamba bidhaa za mahitaji muhimu zitapungua bei,
is coming soon.
inakuja haraka sana, haraka sana, upesi sana.
Quickly. Quickly. As I'm saying today, when we enter a new year,
Kama navyosema leo, tukiingia tu mwaka mpya,
quickly it's going to happen.
haraka sana utaona hili linatokea.
News, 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 news.
Habari, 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 habari.
The price of this lowered. Price of this lowered.
Bei ya hii imeshuka, bei ya hii pia imeshuka, bei ya hichi kimeshuka kwenye mataifa mbalimbali.
Price of this lowered. Price of this lowered. Different nations. All the price that is more concerning human needs.
Gharama, bei zote ambazo ni za mahitaji muhimu ya wanadamu, utaona zikipungua, zikipunguzwa, zikipunguzwa.
You will hear, lowered. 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 It's going to happen quickly.
Inaenda kutokea upesi sana,
Because physical we are in this year,
kwa sababu kimwili tuko kwenye mwaka huu, lakini kiroho
spiritual. Those who believe in me, those who they are together with what I'm saying,
wanaoniamini, walio pamoja na hichi ninachosema mimi, mwaka ujao kwao
they are next year. Quickly it's going to happen.
haraka sana ili linaenda kutokea.
Even if you don't believe, I'm telling you, you will see.
Hata kama huamini, nakwambia utaona.
You will see the news in magazine, price of things being lowered.
Utaona habari kwenye magazeti, bei za vitu zikishuka,
Oil, rice, and other needs, all foods, dropping, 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 All the concerning human needs.
mafuta, mchele na mahitaji mengine, vyakula vyote vitashuka bei, vitashuka, vitashuka. Mahitaji muhimu ya wanadamu.
Dropping, dropping, drop, drop.
Yatashuka bei.
It's going to be over the world.
Itaenda kuwa hivyo duniani kote.
This is what I'm saying.
Hichi nachokisema na hichi ndicho nilichokiona
This is what I saw. All over the world.
ulimwenguni kote.
You will hear.
Utasikia?
You will hear.
Utasikia.
What I'm saying, I trust this voice.
Nachokisema, naiamini hii sauti.
I've never doubted the voice of God.
Kamwe sijawahi kuwa na mashaka na sauti ya Mungu kamwe.
Yes, they said we can talk on other things.
Tunaweza kuzungumza kwenye mambo mengine,
Not what God is saying.
sio kwa habari ya kile alichokisema Mungu.
Oh, we cannot discuss about it.
Kwa alichosema Mungu hatuwezi kukijadili.
Now, and I saw a vision number 2
Sasa pia nimeona maono namba 2 nilipokuwa naomba
when I was praying about the next year, the year of solution.
kwa habari ya mwaka ujao, mwaka wa suluhisho.
Next year, the year of solution.
Mwaka ujao, mwaka wa suluhisho.
The next year, the year of solution.
Mwaka ujao, mwaka wa suluhisho.
2023. It's a solution year.
2023 ni mwaka wa suluhisho.
Yes. A vision number 2.
Maono namba 2.
This is concerning the leaders
Hii ni kuhusiana na viongozi
all over the world.
ulimwenguni kote,
All over the world.
duniani kote, mataifa yote.
All over the nations. This concerning the leader
Hii inahusiana na viongozi kwa habari ya mwaka ujao.
about next year. This concerning the leader about next year.
Hii inahusiana na viongozi kwa habari ya mwaka ujao.
Listen it carefully.
Sikiliza kwa makini sana.
This is concerning the leaders
Hii ni kuhusiana na viongozi mwaka ujao,
next year. Presidents of the nations,
marais wa mataifa,
prime minister of the nations,
mawaziri wakuu kwenye mataifa na viongozi mbalimbali, wafalme kwenye mataifa mengi.
and different leaders, kings in the many nations. You know, there are some nations that are led by kings, the Arabic nations,
Unajua kuna mataifa ambayo yanaongozwa na wafalme kama mataifa ya Kiarabu,
like Arabic nations. Yes. But this message is for the leaders.
lakini ujumbe huu ni kwa ajili ya viongozi, ni kwa ajili ya viongozi
It's for the leaders. There, in upcoming year,
katika mwaka ujao
2023.
2023.
I saw the leaders of different countries on the plane fighting each other.
Niliona kulikuwa na viongozi wengi wa nchi mbalimbali kwenye uwanda wakipigana wao kwa wao.
And suddenly I saw the light hitting their faces till they all fell down. Then I heard a voice saying, "Why are you fighting?"
Ghafla niliona mwanga ukiwapiga usoni na wote wakaanguka chini, na sauti ikasikika, "Why are you fighting?
Mnapigania nini?
Mnapigania nini?"
Yes. I repeat again.
Narudia tena,
I saw leaders of different countries on the plane fighting each other. Listen carefully.
nisikilize kwa makini sana. Niliona kulikuwa na viongozi wengi wa nchi mbalimbali kwenye uwanda wakipigana wao kwa wao.
And suddenly I saw the light hitting their face till they all fell down.
Ghafla naliona mwanga ukiwapiga usoni na wote wakaanguka chini.
Then I heard a voice saying, "Why are you fighting?"
Kisha nikasikia sauti ikisema, kwa nini mnapigana?
Right after the voice was heard, I saw them rising and holding each other hands.
Baada ya ile sauti kupita, nikaona kila mtu akiinuka na kumshika mkono mwenziwe.
I repeat again.
Narudia tena.
Right after the voice was heard, I saw them rising and holding each other hands.
Baada ya ile sauti kupita, nikaona kila mtu akiinuka na kumshika mkono mwenziwe.
Yes, that's the vision.
Hayo ndiyo maono, ni maono.
The vision. So, what is going to be
Kwa hiyo inaenda kuwaje
after holding each other hands?
baada ya kushikana mikono wao kwa wao?
Next year, 2023,
Mwaka ujao Mwaka 2023,
because of the vision that I saw, God said, there will be a several agreement meeting on unity among nations and the leaders, various African nations with other nations that will be both find a solution.
kwa sababu ya maono niliyoyaona, Mungu anasema kutakuwa na vikao vingi vya maridhiano ya Umoja wa Mataifa mbalimbali kwa viongozi wa nchi mbalimbali za Afrika na mataifa mengi ambayo yatapata suluhisho.
I repeat again.
Narudia tena.
I repeat again.
Narudia tena.
I repeat again.
Narudia tena.
About the leaders.
Kwa habari ya viongozi,
There will be a lot of agreement.
kutakuwa na makubaliano mengi, kutakuwa na masuluhisho.
There will be a lot of solution of their different. I saw a lot of meeting.
Nimeona vikao vingi, vikao vingi kwa ajili ya kutafuta suluhisho.
A lot of meeting for solution, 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 solution.
Suluhisho, suluhisho, suluhisho.
Next year, 2023, the year of solution.
Mwaka ujao 2023, mwaka wa suluhisho.
The year of solution.
Mwaka wa suluhisho.
There will be nothing will be raised without getting solution.
Hakuna kitakachoinuka pasipokuwa na suluhisho.
I repeat again.
Narudia tena.
This is concerning the leader
Hii ni kuhusiana na viongozi
of many nations.
wa mataifa mbalimbali,
Kings of many nations.
wafalme wa mataifa mbalimbali.
Yes, we acknowledge them.
Ndio tunawatambua
Because they are there in many Arabic nations, in some Christian nations.
kwa sababu wako kwenye mataifa mengi ya Kiarabu, hata kwenye mataifa ya Kikristo pia.
But as we have one king,
Lakini sisi tuna mfalme mmoja tu, Yesu Kristo, mfalme halisi aliye juu ya falme zote, aliye juu ya nguvu zote na aliye juu ya kila kitu.
Jesus Christ, the true king, is above all kingdom, is above all power, is above all everything. Yes, I don't care what you're worshiping for.
Sijali sana unaabudu nini,
But what I know, Jesus is the King of Kings.
lakini ninachojua ni kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme, kiroho na kimwili.
Yes, spiritual and physical. Why are you fighting?
Kwa nini mnapigana?
Right after hearing the voice, why are you fighting?
Baada ya kuisikia sauti ikisema kwa nini mnapigana?
Right after the voice was heard, I saw them rising and holding each other's hands.
Baada ya ile sauti kupita, nikaona kila mtu akiinuka na kumshika mkono mwenziwe.
Next year,
Mwaka ujao,
so Spirit of God is start he was continually ministering in my heart
Roho Mtakatifu alikuwa akiendelea kunihudumia moyoni mwangu kwa habari ya kile nilichokiona.
concerning what I saw. Second vision.
Maono ya pili,
Yes, he said, there will be several agreement meeting on unity among nations, leaders, various African nations with other nations that will both find a solution.
kutakuwa na vikao vingi vya maridhiano ya Umoja wa Mataifa mbalimbali kwa viongozi wa nchi mbalimbali za Afrika na mataifa mengi ambayo yatapata suluhisho.
The voice of crying for solution will take over all across the world.
Sauti za vilio kwa ajili ya suluhisho zitasikika duniani kote.
After that gathering, that meeting of solution, I was hearing the voice crying for solution will take over all across the world.
Nimesema baada ya kuwa na vikao vingi vya maridhiano, nikaisikia sauti za vilio kwa ajili ya suluhisho zitasikika duniani kote.
Yes, next year.
Mwaka ujao
Yes, there will be a solution next year.
kutakuwa na suluhisho. Mwaka ujao kutakuwa na suluhisho.
There will be a solution. Next year, there will be a solution to the different continents, different nations.
Kutakuwa na suluhisho kwenye mataifa mbalimbali, mataifa mbalimbali
Yes, crying for solution.
yakililia suluhisho.
Solution.
Suluhisho.
Next year is year of solution.
Mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
Solution.
Suluhisho.
Many meeting.
Vikao vingi, suluhisho.
Solution is going to start soon.
Inaenda kuanza muda sio mrefu, haraka sana.
Start soon. January, February,
Januari, mwezi wa pili.
all those months. Every month there will be some messages going on in YouTube, in magazine. But I'm seeing it. I'm seeing it.
Kwenye miezi yote tutaona vitu vikiendelea kwenye mtandao wa YouTube na viona.
There be a lot of solution, solution, solution.
Itakuwa ni suluhisho, suluhisho, suluhisho.
Solution, solution, solution.
Suluhisho, suluhisho, suluhisho.
You see there is a meeting somewhere.
Utaona kutakuwa na vikao maeneo fulani, vikao mahali fulani, vikao vya marais na viongozi, mawaziri wakuu,
There be the meeting somewhere. The meeting of the leader, president, prime ministers. Yes, a different meeting.
vikao mbalimbali.
Yes. To be there. Different meeting, different meeting. Even in our nation, there will be a solution in some parts of the leader.
Vikao mbalimbali. Hata kwenye taifa letu pia kutakuwa na suluhisho kwa baadhi ya viongozi.
Yes, some solution, different solution.
Kutakuwa na masuluhisho mbalimbali mwaka ujao.
Next year, solution, solution, the year of solution.
Suluhisho, suluhisho. Ni mwaka wa suluhisho.
Next year, it's a year of solution.
Mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
What are you going through?
Unapitia nini mwaka ujao?
Next year, you are going to get a solution of what you're going through.
Unaenda kupata suluhisho ya jambo unalopitia.
What are you going through?
Unapitia nini?
Next year, you are going to get a solution
Mwaka ujao unaenda kupata suluhisho
of what you are going through. The solution of your challenge.
la hicho unachopitia. Suluhisho la changamoto zako.
The solution of your answer. The solution of everything.
Suluhisho la jibu lako. Suluhisho la kila kitu.
Next year, the year of solution.
Mwaka ujao mwaka wa suluhisho.
This is a message
Huu ni ujumbe
that I saw.
niliouona.
This is a message that God gave me.
Huu ni ujumbe ambao Mungu amenipa.
This is a God that Jehovah where He gives me.
Huu ndio ujumbe ambao Mungu neno amenipa
He gives me for the next year.
kwa ajili ya mwaka ujao.
For the next year.
Kwa ajili ya mwaka ujao.
This is a place I love to come to pray, to sleep here.
Hapa ndipo mahali ambapo napenda kuja hapa na kuomba na kulala hapa.
Even though there's a different places.
Ingawa kuna maeneo mengine mbalimbali.
Yes. But this is the voice of God.
Lakini hii ni sauti ya Mungu.
This is what I saw.
Hichi ndicho nilichokiona.
This is what I saw.
Hichi ndicho nilichokiona.
This one. This is what I saw.
Hichi ndicho nilichokiona.
This is what I saw
Hichi ndicho nilichokiona nilipokuwa naomba.
when I was praying. This is what I saw.
Ndicho nilichokiona.
This message. This message.
Ujumbe huu.
Next year, it's a year of solution.
Mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
So I need you now.
Kwa hiyo nakuhitaji sasa,
Tell your neighbor
mwambie jirani yako
to repent his sin
atubu dhambi zake
and to accept Jesus to be his Lord and Savior.
na ampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wake.
This is very good.
Hili ni jambo jema sana, kwa sababu mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
Yes, because next year is a year of solution. But don't forget, don't forget, salvation continual.
Lakini usisahau, usisahau wokovu endelevu.
Yeah, salvation is continually.
Wokovu endelevu.
You have your neighbor, you tell your neighbor, my neighbor,
Una jirani yako, unamwambia jirani,
confess your sin, repent your sin.
tubu dhambi zako, tubu dhambi zako,
Yes, confess your sin and accept Jesus Christ to be Lord and Savior.
kiri dhambi zako na umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako.
Because we need all the world to become the child of God.
Tunahitaji ulimwengu wote uwe wana wa Mungu.
No matter how we preach,
Haijalishi tutahubiri kiasi gani,
the main is to tell people to repent their sin
jambo kubwa ni kuambia watu watubu dhambi zao na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao.
and to accept Jesus to be the Lord and their Savior. Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja,
No matter how preaching we preach,
haijalishi ni mahubiri gani utahubiri, usilisahau hili.
don't forget this. The main to the man of God,
Lililo kubwa kwa mtumishi wa Mungu,
nothing God needs more than He wants all of us to become His children.
hakuna anachohitaji Mungu zaidi ya kuhitaji kwamba watu wote wawe watoto wake.
And there's no end of wrongs.
Na hakuna mwisho wa kukosea,
And there's no end of repentance until we see heaven.
na hakuna mwisho wa kutubu pia, mpaka tutakapofika mbinguni.
Yes. Are you a preacher?
Je, wewe ni mhubiri?
Are you a Christian?
Wewe ni Mkristo?
Do this work.
Fanya kazi hii.
You heard this message.
Umeusikia ujumbe huu.
But this work I'm telling you, do to your neighbor.
Bali hii kazi ninayokuambia, mwambie jirani yako.
Yes, this is the work of all Christians.
Hii ndio kazi ya Wakristo wote, kuambia jirani zetu, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako.
To tell our neighbor, accept Jesus Christ to be your Lord and Savior. That's it.
Ndivyo ilivyo.
That's it.
Ndivyo ilivyo.
This is our main for all. So I thank God for this message.
Hii ndio ujumbe wetu kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu.
But I'm finishing and saying,
Namalizia kwa kusema mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
next year is a year of solution. Next year is a year of solution.
Mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
It's going to be a year of solution.
Inaenda kuwa ni mwaka wa suluhisho.
It's going to be we cannot compete in this thing.
Hatuwezi kushindana kwenye jambo hili.
Wait. Magazine, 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 magazine.
Kwenye magazeti, magazeti, magazeti.
Meeting, meeting, meeting.
Vikao, vikao, vikao.
Different blogs.
Kwenye blogs mbalimbali.
Different television.
Kwenye televisheni mbalimbali.
Agreement.
Makubaliano.
Agreement.
Maridhiano.
Solution.
Suluhisho.
Solution.
Suluhisho.
Meeting.
Vikao.
Meeting. There's no doubt.
Hakuna mashaka kwenye ujumbe huu.
In this thing.
Kwenye huu ujumbe.
Watch. Let us see what the God is going to do.
Kipi ambacho Mungu wa kweli ataenda kukifanya?
Jehovah word.
Mungu neno.
The next year is the year of solution.
Mwaka ujao Ni mwaka wa suluhisho.
Save the date today.
Iandike tarehe ya leo.
Keep watching TV, blogs, Facebook, you will see meeting.
Endelea kuangalia runinga yako, YouTube, Facebook, utaona mwaka ujao Kwenye runinga mbalimbali.
Next year, a different television. Main television.
Runinga mbalimbali.
Even in our television here.
Hata kwenye televisheni yetu.
Different televisions here in our nation.
Kwenye taifa letu.
Oh, Clouds, so, ITV, TBC, WhatsApp TV, difference.
Clouds TV, ITV na TBC,
Difference.
Kwenye TV mbalimbali.
Solution.
Suluhisho.
Solution.
Suluhisho.
Agreement.
Makubaliano.
Agreement.
Makubaliano.
Meeting.
Vikao.
Meeting.
Vikao.
Leaders meeting.
Vikao vya viongozi.
Leaders, president meeting.
Marais wakikutana.
Prime minister meeting.
Mawaziri wakuu wakikutana.
Agreement, agreement, agreement.
Ni makubaliano, makubaliano, makubaliano.
Next year.
Mwaka ujao.
2023.
2023.
Jehovah word.
Mungu neno.
He will never lie.
Kamwe hawezi kudanganya.
He will never lie.
Na hata danganya.
Agreement, agreement, agreement.
Mapatano, mapatano, mapatano.
Solution, solution, solution.
Suluhisho, suluhisho, suluhisho.
Meeting, meeting, meeting.
Vikao, vikao, vikao.
Even about the price of the needs.
Hata kwa habari ya mahitaji, gharama za mahitaji.
You will hear in different news.
Utasikia habari mbalimbali.
Different news.
Habari mbalimbali.
Let us watch. Let us watch.
Tuangalie. Tuendelee kuangalia.
Yes. To know the man who is the true man of God, not the true man of God. Let us see.
Kumjua mtumishi wa kweli wa Mungu, tusubiri na tuone ujumbe huu.
Challenge his message. Challenge his message.
Upe changamoto ujumbe huu.
Yes, challenge his message.
Upe changamoto ujumbe huu.
I want you to challenge this message.
Nataka upe changamoto ujumbe huu.
Challenge this message. That's why he started delivering, yes. Others, they are waiting there.
Wengine wanasubiri.
They are waiting after they close overnight.
Wanasubiri mkesha wa kuvuka mwaka mpya.
But me, I've delivered what God told me.
Lakini mimi nimeshasema alichoniambia Mungu.
You will hear confession.
Utasikia ukiri.
This so so so. So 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 what happened? So so what happened? I'll be somewhere just staying and just drinking coffee, goods, watching what is happening.
Nitakuwa nimetulia mahali na kunywa kahawa nikiangalia yale yanayotokea.
Watching, watching, watching. Solution and enjoying.
Na nitakuwa nikifurahia.
Because next year is a solution year.
Kwa sababu mwaka ujao Ni mwaka wa suluhisho.
It's a year of solution.
Ni mwaka wa suluhisho.
Whether you like or not.
Iwe unataka au hutaki.
And those meetings I saw, they are going to meet.
Na hivyo vikao nilivyoona, Wanaenda kukutana.
Me, what I saw, they are going to meet.
Nilichokiona, Wanaenda kukutana.
There will be meeting.
Kutakuwa na vikao.
There will be agreement.
Kutakuwa na makubaliano.
There will be solution.
Kutakuwa na masuluhisho Mwaka ujao.
Next year. Even the price of the needs of human
Hata gharama za mahitaji ya wanadamu
is going to be lowered price.
zinaenda kushuka bei.
Whether they like or not.
Iwe wanataka au hawataki.
They will write it in magazine.
Wataandika kwenye magazeti.
They will write, you will hear the price of this being lowered.
Utasikia bei ya hii imeshuka, bei ya hii imeshuka.
It's lowered. Let's check.
Tuangalie.
This is what I saw about next year.
Hichi ndicho nilichokiona kwa habari ya mwaka ujao.
Yes. Yes.
Ndio.
Even some of you are going to get a lot of answers of your questions.
Hata baadhi yenu ninyi mnaenda kupata majibu ya maswali yenu.
By God's grace.
Kwa neema ya Mungu.
By God's grace.
Kwa neema ya Mungu.
We are there. We are living here, we are there.
Tunaishi hapa lakini tuko kule.
By God's grace.
Kwa neema ya Mungu.
By God's grace.
Kwa neema ya Mungu.
Everything takes the grace.
Kila kitu kinahitaji neema.
Yes. This is a message I saw.
Huu ndio ujumbe niliouona.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
He loves you more than you know yourself.
Anakupenda zaidi ya unavyojua mwenyewe.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Put your trust in Christ.
Mtumaini Kristo.
Yes. Trust in him.
Mtumaini yeye.
Trust in him.
Mtumaini yeye.
Don't worry about tomorrow.
Usiogope kwa habari ya kesho.
Don't worry about tomorrow.
Usiogope kwa habari ya kesho.
Already tomorrow is prepared by himself.
Tayari kesho ameiandaa yeye mwenyewe.
He is prepared by himself.
Imeandaliwa na yeye mwenyewe.
Yes. Jehovah Word is our God.
Mungu neno ndiye Mungu wetu.
Jehovah Word is mighty to save,
Mungu neno ni mwenye uwezo wa kuokoa.
Is mighty to create, Is mighty to love.
Anaweza kuumba. Ana uwezo wa kupenda.
Yes. Jesus Christ is real.
Yesu Kristo ni halisi.
Don't be shaken.
Usitikisike.
Jesus Christ is real.
Yesu Kristo ni halisi.
Don't be shaken.
Usitikisike.
Take this.
Chukua hili.
Jesus Christ is real.
Yesu Kristo ni halisi.
Don't be shaken.
Usitikisike.
Jesus Christ is real.
Yesu Kristo ni halisi.
Don't be shaken.
Usitikisike.
Yes.
Ndiyo.
Next year, the year of solution.
Mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
I love you so much.
Nakupenda sana.
Thank you for watching POG Family TV.
Asante kwa kuitazama POG Family TV.
I love you so much.
Nakupenda sana na nakuombea.
And I'm praying for you. I love you so much and I'm praying for you.
Nakupenda sana na ninakuombea.
I bless you in the name of Jesus Christ.
Nakubariki katika jina la Yesu Kristo.
I bless your life.
Na yabariki maisha yako.
I bless your work.
Nabariki kazi yako.
I bless everything that you are doing.
Nabariki kila unachokifanya.
I bless the work of your hands.
Nabariki kazi ya mikono yako.
With all of my heart, be blessed.
Kwa moyo wangu wote, ubarikiwe.
Be blessed.
Ubarikiwe.
Be blessed.
Ubarikiwe.
I speak the grace upon you
Natamka neema juu yako
to close or to reach another year.
kufika mwaka mpya.
I speak the grace upon you.
Natamka neema juu yako.
I speak the grace upon you.
Natamka neema juu yako.
I speak the grace upon you.
Natamka neema juu yako.
I speak the grace upon you.
Natamka neema juu yako.
The grace of finishing the race of this year
Neema ya kumaliza mwendo wa mwaka huu na kuingia mwaka mpya.
and to enter the new year. I speak the grace upon your life.
Natamka neema katika maisha yako.
I speak the grace upon your life.
Natamka neema kwenye maisha yako.
I speak the grace upon your life.
Natamka neema kwenye maisha yako.
I speak the grace upon your life.
Natamka neema kwenye maisha yako.
I speak the grace upon your life.
Natamka neema kwenye maisha yako.
I speak the grace upon your life.
Natamka neema kwenye maisha yako ili ukiingia mwaka mpya, mwaka wa suluhisho, mwaka wa suluhisho.
So that you can enter the new year. The solution year. The solution year. I speak the grace upon your life.
Natamka neema juu yako.
I speak the grace upon your life.
Natamka neema juu ya maisha yako.
I speak the grace upon your life.
Natamka neema juu ya maisha yako itakayokusaidia kuingia mwaka mpya 2023.
So that can help you to enter the new year 2023. I speak the grace upon your life.
Natamka neema juu yako.
I speak the grace upon your life.
Natamka neema juu yako.
I speak the grace upon your life.
Natamka neema juu yako.
I speak the grace upon your life.
Natamka neema juu yako.
Wherever you are right now.
Popote ulipo sahihi.
Wherever you are, you're watching me.
Popote unaponitazama.
I know some of you, you have a lot of fear.
Najua wengi wenu mna hofu kubwa.
I don't know if I'm going to close.
Sijui kama nitavuka.
I don't know.
Sijui.
I don't know if I'm going to close.
Sijui kama nitavuka.
I'm going to close the border.
Sijui kama nitavuka mpaka.
I don't know.
Sijui.
I don't know.
Sijui.
God help me.
Mungu anisaidie.
God help me.
Mungu anisaidie.
It's not about crying.
Sio swala la kulia.
I speak the grace upon your life.
Natamka neema juu yako.
I speak the grace upon your life.
Natamka neema juu ya maisha yako.
Because the grace is removing fear.
Kwa sababu neema inaondoa hofu.
Fear of tomorrow.
Hofu ya kesho.
Fear of tomorrow.
Hofu ya kesho.
Fear of tomorrow.
Hofu ya kesho.
When you see somebody dying, accident somewhere, you are afraid even to travel.
Ukiona mtu amekufa, ajali mahali fulani, unaogopa hata kusafiri.
You are afraid even to travel.
Unaogopa hata kusafiri.
I don't want to travel because I don't, anything can happen. Anything can happen.
Sisafiri kwa sababu chochote kinaweza kutokea.
No! I speak the grace upon your life.
Natamka neema juu ya maisha yako.
There be no accident to you.
Kutakuwa hakuna ajali kwako.
There be no more accident to you.
Hakutakuwa na ajali kwako.
There be no more accident to you.
Hakutakuwa na ajali kwako.
I speak the grace upon your life.
Natamka neema juu ya maisha yako.
I speak the grace upon your life.
Natamka neema juu ya maisha yako.
I speak the grace upon your life.
Natamka neema juu ya maisha yako.
The grace to enter another year.
Neema ya kuingia mwaka mwingine.
The grace to enter another year.
Neema ya kuingia mwaka mpya.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Let the peace of Jesus Christ lead you.
Amani ya Yesu Kristo ikuongoze.
Amen.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.